Hakulindi. Kimekupa mafuta, kimekupa maji, kimekupa kitambaa, lakini bado unaminywa usiku kucha, bado unaumwa umwa kila mara. Wewe ndio shahidi. Raha ya chenyewe ni kinaendesha gari zuri, kiko mjini, Ford Ranger V8 kiko mjini, na wewe unajua kimepunguza kitu vya kina Baba Yesu vichawi. Hata wewe shahidi, waliokuwa wanarudisha nyota walikuwa wachawi, waliokuwa wanaombea mvuto wa mapenzi walikuwa wachawi. Sasa hivi vya kina Baba Yesu vimetapakaa mjini humo, tunaombea uolewe kibaba Yesu. Biblia inasema kijana jinsi gani aisafishe njia yake. Kwa kufanyaje? Kwa kutii, akilifuata neno lako. Kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Nawe uliyepuna nikodolea mimacho, ukienda kuoa kimwanamke kilichoombewa na nabii, umeoa ukimwi. Vingi hivyo vinavyoombewa, kaangalie filamu yangu Mlokole wa Kizini, vingi vinavyopita kuombewa hivyo ni gereza tu. Hivyo vingi vinakuwa vimeshatembea na huyo anayemwombea. Hilo ndo ujue, hilo ndo ujue. Utashangaa kitoto ambacho kimke chako kitazaa, kimtoto kitakuwa kinafanana na huyo nabii, alafu mke wako haraka sana atakipa jina la huyo nabii. Utajua pengine Mungu ndo ametenda, kumbe nabii alishakipanda hicho kimke wako. Bwana asifiwe. Hiyo ndo kazi ya makina ba Yesu waliozagaa. Njoo tuombe. Amna, kikanye kibinti kiache umalaya, kikanye kikijana kiache umalaya, kijitunze, kiwe na bidii ya kazi. Vijana usiku na mchana watakuwa wakinyemelea hapo, wakisema nani akupe binti huyu mwenye maadili, mwenye mwenendo mzuri, mwenye tabia nzuri, mwenye maneno mazuri, kwa sababu maneno la Mungu kazi yake ni kukuhekimisha. Haleluya. Sikia wewe chawa, mimi na mabinti hapa, mimi na vijana hapa, kutoka Ulaya, kutoka Marekani, kutoka Canada, kutoka kokote kule unakokujua wewe, Tanzania nzima hii, mabinti zangu ni mabinti ambao kila mahala mtu anameza mate, anasema kwamba nani akupe binti anayesali pale kikosi kazi, nani akupe vijana wanaosali pale kikosi kazi, kwa sababu ni vijana waliotiishwa kutenda, kunena, kufanya kila linalotakiwa kulifanya. Mwisho wa siku, kwa wamama, kwa wadogo, kwa vijana, kwa mabinti, wakipita mtaani wanamezewa mate, wanasema nani akupe uoe ama uolewe na kijana anayesali kikosi kazi, hata kama hana nyumba, lakini kwa ile tabia tu anayofunzwa na baba yake ya kwamba simu yake imeokoka, moyo wangu utatulia. Nani akupe uolewe, uoe binti anayesali kikosi kazi? Lakini bila shaka mnajua, fuatilia vipindi vyangu vyote, sijawahi kuombea mchumba. Sijawahi kuombea mchumba. Lakini watoto wangu wanang'aa hivi, wiki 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 wiki. Haijalishi ulikotoka, ulikuwa malaya, ukija hapa neno la Mungu linakuchonga, ila uwezo ukaja hapa kama ulikotoka ulikuwa malaya, alafu nikakuozesha leo leo, Au ndani ya wiki hiyo, au ndani ya miezi 6, au ndani ya mwaka. Hapana, lazima Jehova akusafishe, atoe manderetere yote, atoe kaswende yote, atoe kisonono chote, atoe maukimu yote, akuchonge kwa neno lake mpaka ifike mahala uwe ni mtu ambaye mume wako pekee unamwona ni Yesu pekee. Hata nisipolewa, lakini Jehova atatosha. Yesu na wokovu wake. Unaungana na Mtume Paulo anayesema ya kwamba hasha, nisione fahari kwa sababu ya mume, nisione fahari kwa sababu ya mke, nisione fahari kwa sababu ya mtoto, bali fahari yangu ni Kristo Yesu, naye amesulubiwa. Haleluya! Ndio maana hata ukiangalia kwenye mtandao hapa, kanisa langu hajulikani nani tajiri, hajulikani nani maskini, hajulikani nani ana gari, hajulikani nani ana nyumba, hajulikani nani kaoa, hajulikani nani kaolewa, hajulikani nani amezaa, hajulikani nani hajazaa, kwa sababu fahari yetu sio watoto, sio nyumba, sio mume, sio mke, bali ni Kristo Yesu, naye amesulubiwa. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa ni kiumbe kipya, ya kale amepita, tazama ni mapya. Hebu naye niangalia kwenye mtandao, nikuonyeshe mfano. Kabinti kama haka, unaweza ukajua kana watoto watano haka. Haka unaweza ukajua kana watoto watano haka. Haya, kasimame na haka. Wamezidiana miaka zaidi ya 10. Unashindwa hata kutofautisha yupi ni yupi. Lakini kamoja hapo kana watoto zaidi ya watano, kamoja hapo akajazaa kokote. Lakini ukituangalia hapo tunafanana kama mapacha, kwa sababu tukitoka tukiwa ndani ya Kristo Yesu tumekuwa viumbe vipya. Ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Fahari na heshima yetu si swala la una watoto wangapi, si swala umeolewa na nani, si swala la una gari ngapi, swala ni nani yuko pamoja nawe. Yesu wa Nazareti aliye juu ya fahari zote, heshima zote na tawala zote. Haleluya. Hata manabii wa uongo akina Ba Yesu wanakodolea macho, wanakuambia ise, kanisa la kikosi kazi, iwe ni wengi iwe ni wachache, ni moja ya kanisa bora zaidi duniani, lilo na watu sahihi zaidi duniani, lilo na watu wa maana zaidi duniani. Hawa hapa ili wanyoke, dakika yote wanaambia leta simu. Kwa mfano 1 2 3, mlio na simu leta hapa. Leta hapa. Leta hapa. Sikia, unaziona? Usiseme tumepangana. Leta hapa. Unaziona hii simu? Unaziona hii simu? Unaziona hii simu? Hizi zote ninao uwezo wa kuzifungua. Ninao uwezo wa kuzifungua na kusoma message. Hebu shengeneza hapa sio zikaanguka. Shengeneza hapa sio zikaanguka. Sababu ya watoto wangu kuwa na mvuto ni hapa. Ona hii simu nimeifungua hapa. Ninao uwezo, haina password. Ninao uwezo wa kusoma message zote zinazoingia. Ana grupu timu chifu, ana grupu wanaofanya njia pasipo na njia kwenye WhatsApp, ana mwaki piano, unasoma hapa mawasiliano yake, jina la M-Pesa, Emmanuel Daniel Mwakipesile. Sawa. Sikuwa hewani siku 3, namba ya M-Pesa. Nasoma hizi messages hapa, nasoma hizi message hapa. Nasoma simu za watoto wangu zimeokoka, na ndio maana mtu yoyote akitaka kusali kanisa hili, Akitaka kuoa mwanamke hapa, akitaka kuolewa na mwanaume hapa, anajua ni mwanaume ambaye atalala usingizi wote, anajua ni mwanamke ambaye atalala usingizi wote, kwa sababu anaokoka moyo, zinaokoka pesa, inaokoka simu, anaokoka akilini, anaokoka moyoni, anaokoka mdomoni, anaokoka mavazi, anaokoka matendo, anaokoka mwenendo, katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amen. Sikia. Nimesoma hii. Na kusomea nyingine hapa. Naingia WhatsApp. Naanza na message ya kwanza imeingia kusoma. Maesta. M Esther. Huyu binti kumgusa kwenye kosa alilokosea ni sawa na kugusa Samia. Unainukiwa kama nyuki hadi unabaki unashangaa. Hivi kaondoka kaacha ibada, na wapo wanaoona mimi nimekosea, na hili sio mara ya kwanza. Ukimkosoa tu cha moto unakiona. Hey. Ili ujue mimi nasoma message yoyote. Yoyote. Unichagulie hapa, nasoma hivi. Nasoma hivi. Unichagulie hapa. Dada Margaret, dada naomba umnyoshe, umuonyeshe Daana man aliniambia, maana aliniambia nitume picha kwenye WhatsApp yako kwa sababu ya yeye hana. Sawa dada. Sawa dada. Hapa huoni message hapa. Sweet, tuonane jioni. Sweet, ninakufia, ninakuzimia, ninakuharibikia. Pumbavu, karibikie gereji. Mimi ni mchungaji, hebu kawarudishie simu, sina muda wa kusoma. Mimi ni mchungaji nayesoma simu za watoto wangu, wanajijua anytime nitapitia. Anytime nitapitia simu zao, kwa sababu imeandikwa mtakuwa watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Haleluya. Unakuwa mtakatifu kwa mawazo, unakuwa mtakatifu kwa maneno, unakuwa mtakatifu kwa mwenendo. Popote ulipo una mashaka yoyote, unasema kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Haleluya. Wasogezee simu waonyeshe, kila mtu anachukua simu yake. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Usije ukadhani vimeelea tu, vimeundwa. Neno la Mungu ni nyundo. Neno la Mungu ni sopo. Linaosha, inasafisha. Kama baba alivyo ndivyo watoto wanavyokuwa. Mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Kama baba yangu alivyo mtakatifu, hali kadhalika hivyo ndivyo nilivyo mtakatifu. Watoto hao wananifahamu, majirani wanafahamu. Na ndio maana ukija kuleta uchonganishi kwa hapa majirani, wanakuambia we, tumeona Pentekosti nyingi, tumeona Assemblies nyingi, tumeona makanisa mengi, lakini kanisa hili na wote wanaosali hapa ni watakatifu kama baba yao alivyo mtakatifu, kama Mungu mjua alivyo mtakatifu. We,